Katika kitabu cha Ufunuo, Bwana Yesu asifiwe, inasema kwamba walikuwa wanaabudu na Yesu akawa yuko nje. Neno la Mungu linasema kwamba panapo wawili ama watatu wamekusanyika kwa jina lake, ni kwamba yeye anakuwa katikati yao. Sasa kwa nini Mungu hakuwa katikati ya kanisa la Laodisia? Na ili hali alisema kwamba panapo wawili ama watatu wamekusanyika, ni kwamba yeye atakuwa katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwongo. Tunapoanza tufikirie kidogo, jibili Bible. Dada yetu tumekaa mbali sana, karibia upande huo wa viti za mbele. Uko nyuma ni hata dada yetu uko nyuma sana mbele. Makatoka nasumbua. Karibia viti za mbele itakuwa vizuri. Moses, Mungu ni mwongo ama panapo wawili ama watatu wamekusanyika kwa jina lake, ni kwamba atakuwa katikati yao. Sasa kwa nini Mungu hayuko katikati ya kanisa na wamekusanyika kwa jina la Bwana? Kanisa la Laodisia. Eh? Nataka tujaribu. Kwa nini Mungu hayuko katikati yao? Eh? Oh, kanisa lilikuwa la dhambi. Tunasema kwa sababu ya dhambi. Yaani Mungu anaweza kuwa nje. Yaani tunaabudu na kanisa likiwa linaabudu, lakini Mungu alikuwa kwa nje. Wacha tufungue pale katika hapo ndio sihubiri pale, lakini kwamba I was just meditating katika hiyo church, the church in Laodicea, katika kitabu cha Revelation chapter 3, Revelation chapter 3, chapter 3 from verse 14. Revelation chapter 3 from verse 14. Nataka tupate msomaji leo Wangaya yupo.
Nasema, na kwa malaika wa kanisa la Laodikia lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Nayajua matendo yako, nayajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. 16 inasema, basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala hu moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja na kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na masikini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. 19 inasema, wote niwapendao mimi nawakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. 20 inasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. 21 inasema, yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi.
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hilo ambao Roho ayaambia makanisa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni kitu gani kinafanya Yesu akuwe nje ya kanisa hilo la Laodisia? Na ili anasema kwamba panapo wawili ama watatu wamekusanyika kwa jina lake, ni kwamba naye atakuwa katikati yao. Ndugu wetu ametaja kwamba kuna dhambi. Wengine wanafikiria vipi? Yes. Eh? Kukosa kutii Yesu anatoroka. Bwana Yesu anasema kukosa kutii Yesu anatoroka. Eh? Mioyo yao ilikuwa mbali na Mungu. Kwa hiyo sisi tukiwa mbali na Mungu, Yesu hayuko katika ushirika wetu. Anakuwa kwetu. Unajua tukifikiria vizuri kanisa la Laodisia, tunaweza kuwa tunafikiri tuko kanisani, kumbe Yesu alikuwa hapo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ukitafakari vizuri sana kanisa la Laodisia, yaani ibada zilikuwa zinaendelea vizuri, si kwamba ibada zilikuwa ziendelee. Watu walikuwa na sifu vizuri, kila kitu kilikuwa kinaendelea, lakini shida ni kwamba Yesu anabisha, anasema mnifungulie. Yesu ako nje, sasa anasema nifungulie. Bwana Yesu asifiwe. Which means Yesu hakuwa katikati ya hiyo church, sawa na ile promise yake ambayo alipromise kwamba yeye watu wanapokusanyika ni kwamba mimi nitakuwa katikati yenu. Kwa hivyo ndugu yetu amesema ukijifunga nje kwamba ni dhambi, mwingine amesema ni kwamba ilikuwa ni routine, mwingine amesema kwamba mioyo yao ilikuwa mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na je, ni kwa mambo haya akiwa kwetu namaanisha kwamba Yesu katika ibada yetu, tukikosa kutii, tukiwa na dhambi, tukiwa mioyo yetu iko mbali na Mungu, Yesu alikuwa katika ibada zetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakuwa yupo. Eh? Ni swali tu, tusiogope. Ni changamoto ambayo tunalilia asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba sasa tukikosa kutii, tuko wetu ni sisi tunatenda dhambi, na ni kwamba na mioyo yetu iko mbali na Mungu. Yesu akuwe katika ibada zetu.
Inawezekana.
Eh?
Inawezekana.
Wanasema kuna uwezekano. Yes? Oh, kuna uwezekano asiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ni hatari sana. Unajua kuna watu wengi ambao tunaabudu ni kwamba tunaweza kufikiria Yesu katikati yetu ni kwamba na Yesu yuko nje. Ni kwamba wapendwa wote ambao wamejibu vizuri. Jambo moja ambalo nilikuwa nasifakari ya kwamba ni mpaka wakusanyike kwa jina lake. Hiyo ni muhimu sana. Na si kama unajua kwa jina lake inamaanisha nini? In the name of Jesus. Ama tunatumiaga kusema in the name of Jesus. Unapokemea pepo unasema kwa jina la Yesu. Inamaanisha nini kwa jina la Yesu?
Kulingana na mapenzi yake.
Eh?
Kulingana na mapenzi yake.
Kulingana na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ani jina la Yesu linaachilia vitu viwili muhimu sana. Jambo la kwanza linaashiria ni asili ya Mungu. Alafu jambo la pili linaachilia tabia ya Mungu. Ni kwamba jina, hata mtu akisema tu hivyo, ukipita tu pale, anasema yule mwizi. Unajua jina linaachilia tabia. Yaani mtu mwingine anasema, unaona unapita, huyu mwizi yule. Kwa hiyo hiyo jina unaitwa ni ile tabia yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tabia yako vile ulivyo. Jua kale ina simplify jina. Kwa hiyo mtu fulani akipita anasema mchawi yule. Mganga yule. Ni kwamba jina hili ambalo unaitwa ni kwamba ni vile wewe character, tabia yako sasa ina reflect. Sasa ile tabia yako reflect.
Yaani unajua tabia inakuja kutokana na habit, yaani kitu ambacho umekifanya kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Linajenga tabia. Sasa unapokuwa wewe umekuwa na jambo fulani unalifanya, leo umefanya, kesho umefanya, yaani kama leo utakunywa, kesho leo kesho ukunywa pombe, alafu siku nyingine ukunywe, watu wanakuita mlevi. Tuko pamoja? Yaani kitu ambacho umekifanya kwa muda unapokiendeleza kukifanya. Kwa hivyo na ile ni kwamba sasa unapokuwa wewe tabia yako inakuwa hivyo, ni kwamba tunapewa jina sasa. Kwa hivyo jina, alafu vile ulivyo, asili yako ni kwamba kama nasema kwamba huyu ni mlevi, sasa ni kwamba asili yako wewe ni mlevi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jina la Yesu ni kwamba kwanza naangalia vitu viwili, asili yake ni gani? Asili yake ya kwamba unapata kwamba yeye ni mwema, yeye ni mwaminifu, ni kwamba ni asili yake, it is the nature of Christ, alafu tabia yake. Kwa hiyo kwamba unaposema kwa jina la Yesu, yaani inakuja katika vile Yesu alivyo, na ndio maana usipokusanyika kwa jina la Yesu ni kwamba Mungu anakuwa yuko nje. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Yaani tukiwa tumekusanyika, lakini Yesu hatujakusanyika ni kwa ajili, yaani tabia ambazo zinatuonyesha si tabia za Kristo, ni kwamba na asili yake ni unajua watu za kukutana tu ni chache, lakini wanakutanaga tu na kama nisikia kanisa lingine watu wanachukua tu mawe anaoga wengine, na niko kwa ibada, yaani kwa ibada ni uchungu kali sana kwa wale watu wako kule nje. Sasa ni kwamba niambie Yesu anakuja kupita, yaani wale wako nje wanawapiga mawe na ndani, na nyinyi mko ndani mnachukia kabisa wale wako nje. Sasa hiyo ni church. Unajua hiyo church, hiyo sasa si church, ni chama tu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu church mahali Yesu yupo hawezi kupata yale mambo ya kurushiana mawe yakiwa yanaendelea pale ndani. Kuna mtu anasema hapana, hata kama sisi imelemewa, lakini ndugu, mawe haturushi. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningependa tuendelee mahali tuliachia, ni kwamba tulikuwa tunajifundisha timu yetu ya mwaka huu, ni kwamba tunajifundisha about timu yetu ya mwaka huu ni kwamba ni break the fallow ground, ni kwamba kuvunja ule udongo wa mashamba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuvunja udongo wa mashamba yetu. Na kwa hivyo ni kwamba hii Mungu anatamani tukapata kuvunja udongo wa mashamba yetu, na ndio maana Mungu anataka ya kwamba sisi tukapate kuwa tukipanda mbegu ikapata kukua. Na tukawa tunaangalia kwamba hii katika njia mbili. Njia ya kwanza ni kwamba tunavunja limitations. Unajua ule udongo ambao ni kwamba umekauka unakuzuia, unazifanya kizuizi. Ni kwamba mbegu hata ikapandwa pale haiwezi kamea, niweze kukua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mpaka tuchimbue ule udongo, ni kwamba we break the limits, the limitations katika maisha yetu. Unahitaji kwamba you break every limitations ambayo inakuzuia kufika mahali ambapo Mungu anataka uwe. Ni kwamba kwa hivyo physically uweze kujua kwamba kuna kizuizi kimekuzuia. Ni kama vile Waisraeli wanazunguka tu, wanazunguka tu mahali pamoja, na ni kwamba Mungu alikuwa amewaahidi ya kwamba atafika katika nchi ya ahadi, lakini wao wanazunguka tu miaka 40. It is not the will of God uzungukage tu mahali pamoja. Mungu mpango wake ni kwamba wewe unawiri, na ndio maana Mungu alipomuumba Adamu akasema kwamba wewe you take dominion, you shall spread. It is not the plan of God ya kwamba wewe unakaa tu mahali pamoja. Na ndio maana anasema kwamba we need to be fruitful, and it is the will of God to be productive. Yaani ndani yake anataka kwamba tuweze kuwa ni watu tazaa matunda, tuone ambao tutaenea. Mungu si Mungu wa kukaa mahali pamoja na katika utasi. Ndio maana Biblia kwamba haijataja mtu katika Biblia aliyekufa akiwa ni tasa. Na ndio maana mpaka katika maisha yetu.
Na ndio maana kwamba tunapata kujua hizi zile limitations ambazo Mungu anatuwekea ni kama tunazunguka kwa mahali pamoja, aidha iwe ni spiritual, aidha iwe ni physical, aidha iwe ni biashara, aidha iwe ni chochote kile, you are just unazunguka mahali pamoja. It is not the plan of God. Na ndio maana Mungu anasema kwamba we need to break the fallow ground. Ni kwamba mfungue mlango, ni kwamba Mungu kujenga kile anataka kujenga, but when the limitations uko pale, utabakia uko pale. Na ndio maana Mungu anataka kwamba we step forward by faith. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema kwamba we are breaking the fallow ground. Bwana Yesu asifiwe. Alafu katika upande wa spiritual, kile kizuizi, kile kitu kinazuia Mungu asifanye kazi ni kwamba katika mioyo yetu, katika nini maisha yetu, ni kwamba ni moyo mgumu wa kutokuamini. Na hiyo Mungu ana deal na that hardened heart. Na wakati mwingine tunakosa kujua hata kwamba tuna hardened heart, lakini kwamba tunakuwa na that hardened heart, yaani Mungu anaongea, anaongea mpaka anaongea, lakini watu nikaa ni kama wasikii. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwamba wakati Mungu anaongea sana, Mungu huwa anareact. Na Mungu anakuja kureact, atapindua watu. Unajua ukiwa mgumu anakuchukua kama Nebukadneza, anasema njoo hapa ndugu yangu, mimi niliyeumba mbingu na hii, nakwambia njoo hapa. Anakutupa unakula nyasi, kwa sababu Mungu hashindanagi na watu. Kwa hiyo utakula nyasi, ukirudi unamwambia Mungu na amekubali ni wewe. Kwa hiyo kama Mungu anakupenda, unajua amesema katika hiyo kitabu cha tumesoma, yeye Mungu ampendaye atamrudi. Ndio maana alimrudi Lazaro. Mwambie Lazaro, mimi ndio niliyekuumba, nakupenda sana. Na kuna watu Mungu anawapenda, atapinduanga hizo vitu zako hivi. Mpaka unabaki unaona unasema Mungu nimekubali kutumikia. Ndio Mungu anakubali kutumikia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wakati nilikuwa katika ministry, by the way, ningekuwa mimi ni milionea by the way. Unajua mimi nilifanya kazi miaka 3. Nikawa nimejenga duka, nikawa nimeweka kila kitu, nikawa nimenunua plot, nikawa nimejenga 3 years. Sasa kuanzia nipate huduma ni 20 years, ningekuwa nimesoka na maybe ningekuwa na gari yangu na drive vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa Mungu aliniita akaniambia njoo. Nikawa nakataa. Mungu akaniita mtumishi mmoja kutoka kule Thika, akaniambia kama ni Mungu anakuita ndugu yangu, inua tu mikono wewe uende kwa salama, Mungu atakushughulikia. Lakini ukishindana na yeye na yeye anakuita, atafanya mpaka utatoka huko, hata kama utakuwa unatembea na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikainuanga mikono. Najua umeitwa, nini yako ni watoto ni kidogo, watoto ni ndugu sasa nilikuwa natumia hiyo. Sasa ushakuta haina shida. Bwana Yesu asifiwe. Unaona umeitwa. Wapendwa ambao tulikuwa nao nikiitwa, najua watoto ni wadogo, hata pati mwenyewe hajazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Mungu anakuita utumikie. Na kanisa iko na watu hata wafiki 20. Sadaka ni 300. Umezoea unapata mshahara, ni kwamba unajua kulikuwa na kila kitu kwa fridge by the way, na watu wenyewe hawataki kula, walirika kweli kweli. Patika alipata hakuna kitu, lakini watoto wala akina biti na akina bongo, kila kitu ni kuweka kwa fridge, hadi nyama inabadilishana kwa fridge. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapomtumikia Mungu ni kwamba ni vizuri kujua kwamba Mungu ambao unayemtumikia na Mungu anapokuita una surrender. Ni kama Paul anasema mimi vitu nilivyoona faida kwangu nahesabu kama mavi. Hali kuna vitu ambao Paul alikuwa nazo zilikuwa za faida sana. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa msomi, alikuwa na digrii kadhaa, alikuwa ni mtu mwenye mfanyabiashara, alikuwa ni mtu ambaye amejua neno la Bwana, lakini wakati Mungu anamuita ni kama Paul alisema zile vitu ambazo niliziona ni nzuri ni kwamba nilizihesabu kama mavi. Kwa Mungu anapokuongelesha ni kwamba ni vizuri tu kubali vile Mungu anavyokuongelesha. Usikubali kwamba Mungu aje sasa akusukume. Bwana asifiwe.
Tukisukumanga na Mungu is very dangerous. Ndio maana ni vizuri kukubali na kuitikia sauti ya Mungu. Yaani kama anakutafuta, anakutafuta kila mahali. Japo kuna watu ambao wamekaa tu na Mungu, huduma zao ni kubwa sana, lakini wanakataa tu, wamejinini kwa vitu vyao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akimaliza somo hili, nakwambia itakuwa shida sana. Kama unakubali kusikiza mwenyewe, bali Mungu anakutumia. Kuna watu wengine hapa na Mungu anataka kuwatumia kwa njia kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa wao wamejiweka tu viwango vingine ambavyo Mungu hataki. Ndio maana Mungu anapokuongelesha ni vizuri kusikia hata the heart of God. Listen to the heart of God. Kabla Mungu hajakuja na kuanza kupindua mambo yako na kuanza kupindua, unaweza kusikiza tu Mungu, kumwambia Mungu, nakubaliana na wewe, nakubaliana na neno lako. Ndio kuna mwimbaji amesema nakubaliana na neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Situsaidie Mungu tukubaliane na kila anasema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwamba tulikuwa last time kujifundisha kuhusu nini tatu katika hekalu. Ndugu wetu alikuwa amezifuta. Tulisema kwamba the outer court, hekalu, the tabernacle, tulikuwa tunaangalia about the tabernacle. The tabernacle ilikuwa na sehemu tatu muhimu sana. Sehemu ya kwanza ilikuwa inaitwa the outer court. Tulisema outer court ilikuwa na vitu viwili, gani na gani?
Brass altar.
Eh?
Brass altar.
A brass altar. Asante sana ndugu yangu. Ilikuwa na brass altar. Na hii ingine ilikuwa ni bronze laver. Asante sana. Naona tunakumbuka vizuri. God bless you so much. Amen. Kwa hivyo hapa hii ilikuwa ni the outer court. Hapa kulikuwa na hii ilikuwa inaitwa the inner court ama the holy place. Ilikuwa na vitu vitatu. Ya kwanza ilikuwa ni eh? Ya kwanza ilikuwa ni lampstand. Asante. Lampstand. Ya pili
Tables of
Table of
or table of showbread. Watu tunakumbuka vizuri of showbread. Alafu ya tatu the altar of incense. Asante. Na tunaendelea vizuri. Altar of incense. Alafu hapa kukawa na the holy of holies. Hapa kuna kitambaa kilikuwa kimegawanywa. Alafu hapa juu kukawa na the Ark of Covenant ama sanduku la agano. Hii inaitwa the Ark of Testimony. Kwa hivyo ni kwamba katika hii ark kulikuwa na vitu vitatu ndani. Gani gani gani?
The ten
Kulikuwa na vitu vitatu katika hiyo sanduku. Kuna nini na nini na nini?
Table of Ten Commandments.
Table of Ten Commandments. Asante. Table of Ten Commandments. Wana watu wengine tuko nao vizuri, endelea vizuri. Nyingine? Eh?
Moses.
Oh, fimbo ni fimbo ya Haruni.
Aaron.
Ni ya Musa ama ni ya Haruni?
Aaron.
Ndugu, unasema ni ya Musa. Ni ya Musa ama ni ya Haruni?
Acha ndugu wetu atafute. Kwa hivyo hiyo ilikuwa na fimbo ambayo ilikuwa na maua. Bwana Yesu asifiwe. Cha ndugu wetu aconfirm. Yeye anasema ni ya Musa. Anaweza kuwa yuko right. Bwana Yesu asifiwe. Sijasema Aaron rod that was buried. Alafu hapa wengine hapa the jar of manna. Alafu hii katika hii ilifunikwa, hii table ilikuwa imefunikwa na kifuniko. Hiyo kifuniko kilikuwa kinaitwa eh? The mercy seat. Asante. The mercy seat. Alafu hapa kulikuwa na malaika wawili ambao wanagadi hii the Ark of Covenant. Hao malaika wawili walikuwa wanaitwa eh? Hao malaika wawili walikuwa wanaitwa nini? Kama malaika ni watoto msawa. Hao malaika wanaitwa nini? Malaika ambao wanalinda sanduku la agano. Wanaitwaje? Wale walilinda pia katika ile nini kule, ni kwamba wakati Adamu alikuwa ametenda dhambi, waliweka malaika wakaweze kulinda, ni kwamba ili kusiwe na mtu atakayevuka pande pande hii. Unajua kwamba waliweka malaika walinde. Wale malaika wanaitwa the cherubim. Asante. Hao malaika wanaitwa the cherubim. Amen. Kwa hivyo ni kwamba hiyo ndio ilikuwa katika sanduku la agano. Na kwa hivyo tukasema kwamba Mungu tamanio lake ni kwamba anatakana watu wake waingie mbinguni, lakini kama wamefanya kazi. Ni kwamba ndio maana hii ni tu ya kwanza peke yake hii. Ni kwamba mtu ameokoka hapa. Najua hapa ilikuwa ni hapa ni kulikuwa na brass altar. Kwamba hapo ndipo Yesu alipo nini pale msalabani. Hapo ndio ilikuwa inaleta dhabihu. Dhabihu ikishachinjwa ni kwamba ilikuwa inachinjwa. Dhabihu ikishachinjwa sasa ni kwamba watu wale makuhani walikuwa na nao katika ile inaitwa the bronze river. Haya, wakishakata ile dhabihu wanakuja na mikono wanaosha. Bwana Yesu asifiwe. Wanaosha ile mikono bila. Kwa hivyo wakikata nyama ama kasa ng'ombe hapa makondoo, walikuwa wanakuja hapa wananawa mikono. Na ndio maana hii stage ya kwanza inaashiria kwamba hapa ni Kristo alisulubishwa ni kwa ajili yetu. And the brass altar. Madhabahu yale ambayo Yesu alipanda pale juu akaweza kunini pale, ndio alisababisha ya kwamba hapa hatuwezi tena kurudi kwa ng'ombe tena. Kwa hiyo ni kwamba wakati ambapo kanisa lote ambalo linaanza kuvunja madhabahu na nini, si madhabahu yako ya nyanya yako sijui ya nini, hiyo kitu Yesu alimaliza mara moja aliposimama pale akavunja ile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kwamba sasa tukisha Yesu pale tukishakuwa tumeokoka, ni kwamba kuna jambo la pili, lazima tubatizwe kwa maji mengi, baptism. Hata kuna Wakristo ambao wameridhika tu na stage ya kwanza. Ndio maana Mungu hataki hiyo stage ya kwanza. Nikiexplain habari ya Lazaro, utaelewa kwamba Mungu hataki tu ukae hapa, kwa sababu hapa hakuna taji yote utakaopata mbinguni. Mbinguni utaingia, lakini hakuna taji. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mbinguni utaingia kwa sababu hii ina qualify wewe kuingia katika ufalme wa Mungu, lakini hiyo si matarajio ya Mungu. Ndio maana wakati Mungu amekuokoa, kuna kitu ambacho alikuwa anataka wewe ufanye. Ndio maana ingia katika stage ya pili. Stage ya pili ni kwamba hapa ni watu ambao, jambo la kwanza, the lampstand. Hii taa ilikuwa inawaka. Wapendwa wetu, tunatuonyesha hiyo taa katika mtandao wetu. Nashukuru sana ndugu yetu Wilson na Wangari walijaribu sana kuleta hizo vitu katika mtandao ili kwamba watu waelewe kile kilikuwa kinafanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo hiyo taa ni kwamba ilikuwa inatakana kuwaka masaa 24. Hakuna wakati ambapo hiyo taa ilikuwa inazimika. Na kwa hivyo ilikuwa ni kwamba ilikuwa ni makuhani. Unajua hapa sasa makuhani walikuwa wanaingia hivi. Ile ingine ilikuwa inaweza kuingia na mtu yote, lakini hapa ni makuhani peke yake. Hakuna mtu yote alikuwa anaingia katika mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu akasema kwamba wakati sisi tumeokoka, tumefanyika makuhani sasa. Katika kitabu cha I think First Peter chapter 2 verse 9 ama ni Second Peter chapter 2 verse 9, ni kwamba tunaingia hapa. Ni kwamba tukiingia hapa, jambo la kwanza ni kwamba sisi mpaka tukapate kuwa ni taa. Ni kwamba we need to be the light, kwa sababu yule aliye ndani yetu is the light. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo we need to reflect the light. Ni kwamba tusikae ndani tumeokoka, lakini watu wakiangalia maisha yetu hayaonekani kuwa ni watu wameokoka. Kwa hivyo ni kwamba hapa tunakuwa ni watu ambao sisi tunaangaza, sisi ni taa, tunaangaza kila mahali, na ndio maana kuna tofauti na watu ambao wameokoka, kwa sababu wao wamefanyika kuwa ni taa. Jambo la pili, kwa sababu hii ni katika huduma, hii ni service. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba katika huduma, jambo la pili ni kwamba takana tuwe ni watu waombezi, the altar of incense. Hapa ilikuwa inapelekwa maombi kwa ajili ya wengine, we are intercessors, we are interceding for other people. Ni kwamba si tunakuja kujiombea peke yako, lakini kwamba nao you are interceding, unawaombea watu, una mzigo wa watu, unakuta unawaombea, you are praying for people. Ni kwamba sasa ingia katika ministry na kazi yako wewe ni intercessor. Jambo la tatu ni kwamba the table of showbread. The table of showbread ni kwamba kulikuwa na mikate 12, na ile mikate 12 ilikuwa inageuzwa baada ya sabato ikifika, wanageuza ile mikate wanaweka nyingine, kumaanisha kwamba we need to share the word of God, kwamba mtu ambaye ameokoka ni kwamba tunaenda hatua nyingine, we are intercessors, ni kwamba we are the light of the world, na ni kwamba sisi tunafanyika ya kwamba we are interceding. Bwana Yesu asifiwe. We are intercessors. We are praying for other people. Kwa hivyo hii ni step ya pili. Hatujafika tu hapa, lakini sasa tumesonga tumefika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na hatuwezi kulifika tena hapa, lakini tena tukaenda katika nini ya tatu. Nini ya tatu hapa ni kwamba kulikuwa na vitu vitatu katika hii sanduku la agano. Na sanduku la agano ni kwamba kulikuwa na hivi vitatu, the jar of manna, ni kwamba kukawa na the rod ambayo ni kwamba ilikuwa bado, nilikuwa nangojea confirmation kutoka kwa ndugu yetu kama ni Moses ama ni Aaron. Ni kwamba alafu na Ten Commandments. Bwana Yesu asifiwe. The Ten Commandments. Hivyo ni kwamba katika hapa hivi vitu vitatu vilikuwa vinaashiria the presence of God. Na hapa by the way, kila kitu hapa kinawakilisha Kristo. Bwana Yesu asifiwe. And the brass altar, the bronze altar, the lampstand, the table of showbread, the altar of incense. Alafu kila kitu kina represent Kristo katika the New Testament fully. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila kiungo hapa ni kwamba kina represent Christ. Tuko pamoja? Na kwa hivyo katika hapa ni kwamba unaingia hapa sasa, tofauti ya hii the table of showbread na the jar of manna ni kwamba mana, Yesu akasema mimi chakula kitokacho mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Akasema Waisraeli walikula mana wakafa, lakini sasa mimi ndio chakula kinachotoka mbinguni, which means ni kwamba mana lazima uipokee kila siku. The scripture ni kwamba imeandikwa, lakini mana sasa ni kwamba unaipokea kila siku. Kila siku unatakikana usikie Mungu anasema nini, Mungu anazungumza na mimi nini leo, Mungu anataka leo nifanye nini. Na ndio maana na hii anakuzungumzia katika ile ambayo ulipokea the scripture. Kuna Biblia ambayo Biblia hii neno la Mungu ambalo kwa Kigiriki inaitwa logos. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambalo limeandikwa inaitwa logos, lakini neno litokalo lile Anazungumzia leo, Mungu anaongea na wewe leo. Ni kwamba kwa hivyo Mungu anapoongea na wewe leo, ni kwamba hiyo neno Mungu anakuongelesha leo sasa inaitwa rhema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kwamba unakuta watu wengine tumefika tu hapa, lakini hatutaki kusikia Mungu anasema nini. Sasa Mungu huongea, Mungu huongea kila siku. Ndio maana ni vizuri kujua moyo wa Mungu. Leo hii Mungu anaongea nini? Mungu anaongea nini leo? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kila kanisa pale katika kitabu cha Ufunuo anasema kwamba isikieni kila ambacho Roho anaongea na wewe leo. Yaani si kile kilichoandikwa tu, lakini sasa kile Mungu anaongea na wewe leo. Bwana Yesu asifiwe. Leo Mungu anasemaje? Leo Mungu anakuongelesha aje? Na ndio maana hapa mpaka tujue moyo wa Mungu. Kwa hivyo unapoweza kuelewa moyo wa Mungu, utakuwa na msukumo, utakuwa na mtu mwingine anasema kwamba mimi ninaongeleshwa na Mungu. Ni kama vile sasa dada yetu mke wa Deacon aliongeleshwa kwamba akaweza kuleta fara. Hakuna mtu alimuongelesha hiyo. Mungu mwenyewe aliweza kuweka uzito ndani yake. Ni kwamba Mungu anaongea, ni kwamba God is spoke. Tuko pamoja? Sasa anapokuongelesha sasa, ni kwamba yeye hata kama hajazaa, ni kwamba bado asikia ule uzito. Kwa sababu gani? Amejipeana kwa Mungu. Hata Mungu anaweza communicate na yeye, anaweza isikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Ni kwamba hakuna mahali imeandikwa ya kwamba wewe utatoa fara, hakuna mahali imeandikwa, lakini si Mungu anakuongelesha. Ni kwamba ni neno litokalo, Mungu anakuongelesha na kukwambia muombee mtu fulani, mtembelee mtu fulani, ongea na huyu mtu. Hiyo neno ni kwamba Mungu anakuongelesha. Ni kama vile mtumishi wa Mungu Filipo alikuwa na ubiri na alikuwa na crusade kubwa sana. Tuko pamoja? Lakini wakati wa crusade Mungu akaja kumwambia, ndugu Filipo, enda katika street fulani. Unajua hapo unasema, "Ah, Mungu, unaona hii crusade vile imepamba, watu vile wanaokoka. Sasa hii sauti gani nakemea kwa jina la Yesu." Bwana Yesu asifiwe. Lakini Filipo hakukemea. Tuko pamoja? Alitoka tu akaacha crusade na baadaye akaingia kwa gari ile ni kwamba akaenda katika ile street ambayo Mungu alikuwa anamuongelesha. Alipoenda katika ile street akasikia tena sauti inamwambia tena ni kwamba angalia huyo ndugu anasoma nini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akasongea, alikuwa anasikiza, anasikia sauti ikimwambia, anasikia, anasema akasongea. Baadaye ni kwamba aliposongea ni kwamba Mungu akasema, akamuuliza, akamwambia muulize, anaelewa kile anasoma. Akamuuliza yule Yuna, ndugu, unaelewa kile nasoma? Bwana Yesu asifiwe. Ndio akasema, ndugu, sielewi. Alafu ile sema kwamba Filipo akamtafsiria. Ni kwamba kwa hiyo Filipo anaanza kusikia, anasikia sauti ya Mungu. Anaanza kusikia. Hiyo ndio maana sasa pale chakula kitokacho mbinguni, kwamba Mungu anakuongelesha sasa. Ni kwamba watu wengi wanafikia pale, ndio maana kwamba watu wanang'ang'ana sana Mungu, yaani hawajui kile ambacho Mungu anawaagiza, kwa sababu walifika tu hapa, baadaye kwamba wakakwama pale. Sasa hawajui moyo wa Mungu anasemaje. Mungu anataka nifanye nini? Anataka nifanye kwa njia gani? Na ndio maana kwa muhimu sana sababu kufika hapa neno kutoka saa zingine kwa watu wengine hali make sense. Wakati kwamba mtumishi wa Mungu Mary anapoanza kumwaga mafuta kwa Yesu, watu wengine wananung'unika, sema sasa huyu ameharibu mahali pa pesa nyingi tu, sasa angeleta tukamwambia maskini. Bwana asifiwe. Ni kwamba kwa sababu gani? Mary anaelewa. Na ndio Yesu anapokomenti kuhusu Mary anasema ni kwamba Mary yeye ni kwamba ameelewa, ni kwamba anaelewa kwamba mimi naenda sasa mafuta ambayo alimwagia ni kwa sababu mimi nasafiri. Kwa hivyo anaelewa kwamba Mungu ya kwamba Yesu saizi anaenda kufa. Kwa hivyo Mary alielewa, ndio maana anachukua kile mafuta ya thamani anamwagia Yesu katika miguu yake, because he understood the heart of God. Bwana asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi kama tuko pamoja. Ni kwamba ile fimbo ya Haruni ambayo kwamba imekuwa burdened, ni kwamba ile fimbo, unajua nilikuwa naelezea katika Numbers chapter 17, ni kwamba kulikuwa na shida katika leadership, na ndio nasema kwamba basi wachukue ile fimbo weka katika sanduku la agano, Na ni kwamba ile itakayotoa maua, huyo atakayekuwa ni kiongozi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kwamba alipoipeleka ile fimbo pale, ni kwamba ilipokuwa pale ikatoa maua. Ilipotoa maua, ni kwamba Mungu akaionyesha, na alipoionyesha ile ikawa ya kwamba akasema ni kwamba sasa fulani atakayekuwa ni kiongozi. Namba 17 ni kwamba yule atakayekuwa, Biblia inaonyesha kwamba yeye ilikuwa inaonyesha Yesu Kristo kwamba yeye alikuwa amekaushwa, ni kwamba alikuwa amekufa, lakini akafufuka katika wafu. Yeye alikuwa wa kwanza kufufuka katika wafu, na ni kwamba kumaanisha kwamba we can move to victory, ni kwamba we can move to our victory, ni kwamba inaonyesha victory, inaonyesha refreshing, inaonyesha provision, ni kwamba katika hizi hii aloe bar, na hapa kuna the Ten Commandments, ambapo the Ten Commandments ilikuwa inaongea kuhusu mambo mawili tu, ni kwamba love God and love your neighbor. Bwana asifiwe. Amri 10 zinaonyesha kwamba you need to love God and you need to love your. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii ilikuwa ni Ten Commandments. Ni kwamba na Ten Commandments zilikuwa pale katika nini, kuonyesha kwamba mwongozo, it is a covenant. Ni kwamba yaani ni agano. Mungu amewaahidi ya kwamba sisi tukifanya hivi, Mungu naye atatufanyia hivi. Kwa hivyo ni kwamba akasema usiue, usiibe, usifanye nini. Hizo ni Ten Commandments. Lakini Ten Commandments zilikuwa zikae mpaka milele. Lakini sasa sisi hatungeweza kutimiza the Ten Commandments. Ni ngumu sana. Watu wengi walijaribu wakashindwa the Ten Commandments. Sasa ndio maana Mungu walipojaribu wakashindwa, kukaja na hiki kitu kinaitwa the mercy seat, kwa sababu ulikuwa ukiangalia katika hii sanduku la agano ulikuwa unakufa. Yaani hapa ukapindua sanduku angalie ndani, ulikuwa unakufa. Bwana asifiwe. Na kwa Mungu akaleta kitu kinaitwa the mercy seat. Ni kwamba kiti cha rehema, ili ya kwamba kwa huruma zake tukapata kuja kwa Yesu. Tukija kwa Yesu sasa, ndio maana atusaidie kuweza kutimiza amri 10 za Mungu, kwa sababu hakuna mtu anatimizaga amri 10 za Mungu kwa nguvu zake. Watu wengi wamejaribu wameshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Unajua Yesu anasema kwamba usiibe, sorry, usiue. Anasema kwamba anaye mwangalia ndugu yake kwa hasira ameua. Watu wanasikia hivi. Sasa ni watu wangapi wameua sasa? Ushawahi kasirikia ndugu yako? Hebu muulize ndugu yako, ushawahi kasirikia ndugu yako? Nashukuru mke wake amemshtua. Ndugu, unajua ulikuwa unasinzia. Mke wake amekupiga na kitabu. Nashukuru sisi ndio hivi. Na Mungu akubariki sana. Ni vizuri hata kama ukiona anasinzia, mpige pige hapo. Ndio maana vizuri kukaa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Biblia inasema afadhali ni wawili kuliko mmoja. Unapigwa pigwa kidogo. Alafu na kusinzia si dhambi, lakini kusinzia mahali hapatakikani pia si vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unakuwa na mmoja wa kupiga piga kidogo. Kwa hiyo kwamba hapa kuna kitu kinaitwa the mercy seat. Ndio maana Kristo sasa akafanyika kuwa sisi sasa. Hatuhitaji tu kuangalia the Ten Commandments. Mtu ambaye tunataka kumwangalia ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hadi ukishakuwa unaokoka unamwangalia Yesu sasa. Yesu atakusaidia kusaidia. Ndio maana sasa kwamba wewe ukimbia hapo, uje hapo kwa kiti cha rehema. Ili kwamba ukipata katika hiyo kiti ni kwamba Mungu atakusaidia, atakupa neema sasa ya kufanya kile ambacho unafanya. Ni kwamba utapata neema kwa sababu umekimbilia kwenye presence ya Mungu na ulikuwa huwezi kuingia hapo. Ni kwamba hata ukiwa na dhambi hata ndogo. Ndio maana kuhani ulikuwa unajitayarisha vizuri, ulikuwa unajitayarisha vizuri ndio ingia hapa the holy of holies, sababu hapa ndio kumetulia, hakuna mtu anaingia hapo. Kwa hiyo the Shekinah glory ni kwamba hakuna mtu alikuwa anaruhusiwa kuingia pale, kwa sababu ni mahali palikuwa pa kutisha, mahali ambapo hungeweza kuingia. Na kuhani alikuwa anaingia mara moja, na akiingia alikuwa na kengele ameweka katika miguu yake, amefungua kengele, alafu anafungiwa kamba.
Kwa hiyo ni kuhani mkuu peke yake ndiye alikuwa anaruhusiwa kuingia mahali hapa kwa mwaka mara moja. Ni kwamba anapoingia kwa mwaka mara moja, ni kwamba lazima awe amejitayarisha, na alikuwa anabeba damu aliyokuwa amepima hapo, anabeba damu ya ulimwengu nini ya ulimwengu mzima, akienda akipeleka ile damu ambayo imechinjwa. Na ni kwamba hapa alikuwa hawezi kuingia akiwa na dhambi, na ndio maana alipokuwa akiingia na dhambi ni kwamba alikuwa anafungiwa hiyo, na ni kwamba ungevuta na kamba huyu, kwa sababu hakuna mtu anayekuja kuja kutoa kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ungerusha na kamba hivi, ni kwamba utolewe nje. Kwa hivyo palikuwa ni mahali pa kutisha, na ndio maana sasa Kristo alipokuja sasa, kwa hiyo Kristo alipokuja alisema kwamba yeye alitutafuta sisi. Tulikuwa wakati tulikuwa tungali sisi kwenye dhambi, ni kama Kristo akafa ni kwa ajili yetu, ili kwamba unaweza kuja tu, si kama ni pamoja. Njoo tu kwa Yesu, yaani vile ulivyo, tuko pamoja. Njoo tu kwa Yesu, si kama tuko pamoja, yaani vile ulivyo ndugu, ni kwamba leo hakuja kuingilia kwamba unaweza hapa. Ndio maana akaleta the mercy seat, ni kwamba ili akufunike yeye. Ndio maana pasipo Yesu, dini yote dini inaleta Yesu, hakuna vile za kutimiza the Ten Commandments. Ndio maana kwake Yesu ni muhimu. Sisi kweli Yesu kuja ni muhimu sana, kwa sababu ni kwamba hakuna mtu angeweza kumwona Baba isipokuwa kupitia kwake Yesu. Mungu ni moto ulao, na ndio maana hakuna mtu anaweza kumkaribia, hakuna mtu anaweza karibia Mungu. Ndio maana sisi na udhaifu wetu hatungeweza kumkaribia Mungu. Tuko pamoja. Ndio maana Yesu alikuja ili kwamba yule atakayemwamini Yesu sasa ni kwamba unaweza kuingia hapa patakatifu kwa sababu ya Yesu. Ni kwamba ukiamini ile damu iliyo pale pale msalabani, ndio maana unaweza kuja kwa ujasiri. Ukija kwa Yesu, ukiwa na Yesu, unaweza kuingia pale patakatifu, kwa sababu sasa hii iliweza kuondolewa kile kitambaa ambacho kilikuwa kinafunikwa hapa, ukija hapa siende hapa, kikaondolewa. Na kilipoondolewa sasa, tukapata nafasi ya kuingia, ukiingia direct katika patakatifu watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kupitia kwa Yesu Kristo tunaweza kuingia pale patakatifu watakatifu. Lakini kwa ya shida ni kwamba watu wa Mungu sasa wakazoea tu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakazoea hata kuingia hapo, wanataka kuingia tu wenyewe. Ni kwamba Mungu si kwamba mpendwa ni Mungu, Mungu ni yule wa jana, leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu anatamani kwamba wewe ukaje kwake. Ukija kwake sasa, ukimkubali yeye, ndio ana ile damu anakuosha dhambi zako zote. Akishakuosha sasa, ni kwamba sasa wewe unaweza kutoka hapa, unaweza kuambia sasa, unaweza kutoka hapa sasa, kwa sababu wewe unaanza kusikia sauti yake. Ni kwamba unapoanza kusikia sauti yake, unaanza kuwa huduma, unaweza kufanya huduma si kwa sababu ya sheria. Unajua hapo ilikuwa ni sheria, unafanya na sheria, lakini sasa tunaanzia hapa na tunateremka kitu kinaitwa neema. Sasa kama tunakubaliana, Bwana Yesu asifiwe. Ukipanda hii tembo hii, ukipanda juu, kuna kitu kinaitwa sheria. Utoke hapa uingie hapa, uingie hapa, tuko pamoja. Lakini Yesu alipokuja akatuondoa hapa, tukarudishwa hapa mpaka hapa juu, the mercy seat. Ni kwamba tuliporuka the mercy seat, ni kwamba Mungu anatuambia sasa, mimi Kristo amefanya kila kitu. Ni kwamba ukiwa na mimi unatimiza amri 10 za Mungu. Tuko pamoja. Ukiwa na mimi utasikia sauti yangu, ni kwamba utaifuata, utaisikia sauti, utaisikia moyo wangu, utasikia vile nakwambia ufanye. Ni kwamba sasa, ni kwamba inaanzia hapa, ni kwamba inaanza kuteremka sasa. Sasa ni kwamba wewe utaanza kujua mimi ni mwangaza, hausumbuki. Ni kwamba it's not the Ten Commandments, lakini kwa sababu unamuogopa Mungu, sasa ni kwamba unaanza kuwa ni taa.
Ni mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi kama tuko pamoja. Alafu hapa unaingia kundi kwa sharing the word of God, si kwa sababu ni sheria, lakini ndani yako zinatoka. No, unatumika si kwa sababu ya sheria, lakini kwa sababu ya kutaka Yesu anakuzungumzia, anakuhudumia, anakupa nguvu sasa ya kuweza kushuhudia wengine. Ni kwamba unapoanza kushuhudia wengine inatokana yeye, si kwa nguvu zako, si bidii yako. Sasa bidii inachokesha. Ni kwamba jambo lote ambalo kujifunza kutoka kwenda juu linakuchokesha kwa sababu unang'ang'ana sana. Ndio maana Mungu anataka kwamba utoke hapa, ni kwamba upewe nguvu, ujue yeye ni nani. Ukishajua yeye ni nani, unaanza kuteremka ukifanya kwa sababu umjua, si kwa sababu umelazimishwa, si kwa sababu ya shughuli nini, lakini sasa hapa unateremka ukifanya, unashare the word of God, unakuwa mwombezi. Yaani ndani yako kuna mzigo kama ule ulikuwa wa Hana. Bwana Yesu asifiwe. Anakaa hekaluni akifunga na kuomba kwa sababu ya wapendwa. Kwa sababu gani? Hii haitokana mtu, ni kwamba kwa sababu hiyo inatokana mtu na sheria, ni kwamba inatokana kwa sababu huyo mtu anaelewa, anajua kwamba mimi Mungu anataka niwe mwombezi. Alafu ukitoka hapo, kwa sababu natumika ile katika hekalu la Bwana, unataka kufika kwa watu walio nje. Ni kwamba ndani yako kunakuwa na mzigo wa kuwafikia wale ambao hawajaokoka. Alo, si kama tuko pamoja? Kwa hivyo unaanzia hapa ukiteremka. Ni nani tumepatana yeye? Ambao watu wamefloat. Kuna mtu ameelewa? Nataka nirudie. Najua ilikuwa nataka niende nyingine. Sasa nilikuwa nataka kuelewe hapa, ndio maana nikupe mfano ule nilikuwa nataka kupeana. Sawa sawa na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi maswali. Nikaribishe maswali kama watu hawajaelewa. Kuna swali mimi. Leo nafundisha topic ngumu. Mmoja aliniambia hiyo topic ni ngumu sana watu wa university. Si yetu hapa. Na kweli ile university si yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si ni maandiko. Sasa kama ni maandiko, Bwana Yesu asifiwe. Kama nataka tufundishe imani. Moses. Tufundishe imani. Tuelewe, bado watu hatujaelewa kamili. Niulize swali. Ni wakati tumeelewa. Unajua nataka niruke kwa. Kama umeelewa vizuri tu, inua mkono. Bwana darasa kubwa kweli. Watu hawajaelewa, watu wana maswali. Bwana Yesu asifiwe. Kama nimehubiri Biblia ya Kijerumani. Bwana Yesu asifiwe. Ni wapi hatujaelewa? Hujaelewa. Haujaelewa kitu. Maana umeelewa? Umeelewa? Yaani umeelewa? Bado. Unajua nataka tu nikwame tu hapa. Hata kama tutaenda mbali, tukwame tu hapa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hata ile nilikuwa niende nayo, wacha nisiende nayo kwanza. Yes. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Nitafuta vile nitafute swali langu tuelewane. Sasa mchungaji amesema kwamba tunaanzia Holies tukishuka chini. Sisi ambao tumeokoka tuko katika patakatifu watakatifu.
Tunaanzia hapa Damascus. Basi Yesu anatuteremsha katika the Holy of Holies.
Na wale ambao wanaokoka.
Wale wanaokoka wanaanzia hapa.
Hiyo ndio nataka kujua.
Yeah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Swali nzuri sana. Ukiokoka unaanzia hapo. Unaanza kupanda juu. Unajua kama mtu ameokoka anaanza kufanya kazi kwa nguvu zake. Lakini sasa ukishafika hapa unagundua kwamba hata si kwa nguvu zangu. Nataka nitegemee nguvu za Mungu kufanya kila ananiitia. Bwana Yesu asifiwe. Swali zuri sana. Kuna mtu mwingine na swali?
Kuna watu tu hawajaelewa tu kabisa kabisa chochote. Watu fulani hawajaelewa chochote tu kabisa. Inua mkono wako juu. Usiwe na shida, utaelewa tu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe hujaelewa tu kitu kabisa kabisa, hujaelewa chochote. Hebu inua mkono juu. Mama Lami na dada. Ah, ila shida. Wala ameelewa kidogo tu. Wala ameelewa kidogo tu. Inua mkono juu. Amen. Asante. Wala wameelewa vizuri. Wala wameelewa vizuri kabisa. Tuinue mkono juu. Naona ni watatu. Bwana Yesu asifiwe. Wala wameelewa vizuri wangapi? Wanne. We? Uko na kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ah, tuanze sasa. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitu kinaitwa the tabernacle. Tabernacle ni kitu kinaitwa ni hema ilikuwa ya kukutania. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Yeah. Oh, sawa. Bwana ananiambia ni kwamba shida ni kwamba watu wengine hawakuandika madhabahu haya. Ni kwamba wakati naelezea wale, kwa maana hizi vitu lazima uwe na notebook. Unajua inapotakana tunafundisha hizi vitu tunatakana kwamba zisikoroge. Ndio maana kwa sababu usipoelewa hii utaanza kuvunjiwa madhabahu mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika wokovu hii ni mfano katika nini ya Musa. Musa kulikuwa na hema ambao watu walikuwa wamekutanika. Ni kwamba katika jangwa Mungu alimwambia Musa atengeneze hema ya kukutania. Hema ya kukutania aliweka hata measurements vile watakavyojenga ile hema. Sasa ni kwamba wakati ambapo Musa alikuwa anaongoza wana wa Israeli, alikuwa ni kwamba Musa walikuwa pale na ile ilikuwa ni hema. Mungu alikuwa anakuja anashukisha wingu pale. Ni kwamba Waisraeli walikuwa wanaongozwa na nini mbili. Bwana Yesu asifiwe. Na nguzo za moto mchana na wingu, sorry, wingu mchana na usiku ilikuwa ni nguzo za moto. Ilikuwa na waongozi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ni kwamba hapa lilikuwa ni kama church, yaani ilikuwa ni hema. Walikuwa wanakutania kwa hema. Na katika hiyo hema walikuwa wanakutania, ilikuwa imegawanywa katika sehemu tatu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba ni kama vile hapa, hii ni hema sasa. Hii ndio hema tunakutania. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kwamba katika hii hema sasa hapa Waisraeli walikuwa ni wengi sana, walikuwa kama 3 million. Kwa pamoja. Walikuwa kule nje. Na ni kwamba hapa lilikuwa inawahudumia mahali walikuwa wanakutania. Kwa hiyo ilikuwa wakikutana pale katika ile hekalu ambapo hii ilikuwa inaitwa hema ya kukutania, hii ilikuwa imegawanywa katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni hii hapa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tukaweka curtain hapa, pazia ilikuwa hapa. Tuko pamoja. Kwa hiyo hii hapa ilikuwa inaitwa the outer court. Tuko pamoja. Ni kwamba hii ya pili ni kwamba ambao makuhani walikuwa wanaingia peke yake. Hapa mtu yote angeweza kuingia sehemu ya kwanza, lakini hapa palikuwa pametengewa ni makuhani peke yake ndio wanaingia kwa sababu ya kazi ile ambayo walikuwa wanapewa. Ni kwamba kwa hivyo ukawa hapo ambapo kulikuwa wanaingia makuhani, ukawa pia curtain nyingine imefunikwa hapa. Hapa kuna curtain na hapa pia kuna curtain. Tuko pamoja? Tunaelewana mpaka hapa? Ni kwamba hapa kuna curtain nyingine. Kwa hiyo ni kwamba curtain nyingine sasa hapo pakawa na mahali kunaitwa, hii ya mwisho ikawa na mahali kunaitwa the Holy of Holies. Bwana Yesu asifiwe. The Holy of Holies. Tuko pamoja? Kwa hiyo katika hapo ni kwamba katika Kulikuwa na nini mara mbili, ilikuwa na vitu viwili. Ndio maana hizi vitu tunasema kwamba kulikuwa na madhabahu ya kuchinja na madhabahu ambayo ilikuwa inaoshwa mikono. Yaani wakichinja ng'ombe, baadaye wanaosha mikono hapa. Na ni kwamba hii ulikuwa unapeana ng'ombe mbili ama kondoo mbili, unaileta hapa, ni kwamba unatubu dhambi zako, unasema kwamba mimi nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Baadaye ni kwamba ile ng'ombe ambayo umeleta ama kondoo ni kwamba inachinjwa ili ya kwamba ichukue dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Ili ichukue dhambi zako. Kwa hivyo ni kwamba hii ikichukua dhambi zako sasa, ni kwamba wewe ikishachukua dhambi zako sasa, wewe unakuwa wewe mtakatifu. Ndio maana sasa hapa Yesu amekuja kuwakilisha hii, ni kwamba inaitwa the brass altar. Alikuja pale msalabani, pale madhabahu ambapo Yesu alikuwa pale Kalvari, ndio aliwakilisha hii hapa. Ni kwamba sote, ni kwamba tunapokuja kwa Yesu, ni kwamba tunakuja kwamba tunakubali kuokoka, tunakubali kwamba sasa sisi tumekuwa ni watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukishakubali hapa, ile bronze river inawakilisha baptism, kubatizwa kwa maji mengi. Ni kwamba kwa hiyo tunapoingia hapa tunakuwa tumebatizwa. Sasa hii inakuwa ni layer ya kwanza. Tumeelewana mpaka hapo? Kama wale ambao tumeelewana mpaka hapo, tusipunge mkono. Nimepata namba kubwa. Asante. Hatuingie ya pili sasa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili ilikuwa na vitu vitatu. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vitatu. Ni kwamba kitu cha kwanza kilikuwa ni taa ambayo inaitwa the lampstand. Yaani katika ile nini kulikuwa na taa, na hiyo taa ilikuwa inawaka masaa 24. Kazi ya kuhani ilikuwa ni kwamba ni wewe achukue mataa, mafuta akimwaga katika ile taa. Hiyo ndio kazi yake ya kuhani. Tuko pamoja? Kitu cha pili ambacho kilikuwa mahali pale, kulikuwa na meza ambayo ilikuwa na mikate. Ile meza ilikuwa na mikate 12. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mikate 12 ilikuwa ibadilishwe baada ya siku 7. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kwamba alafu kulikuwa na kitu kinaitwa the altar of incense. Unajua vile iko hivi, kulikuwa kunawekeza nini hapa? Kulikuwa kunaweka nini hapa hivi? Sasa nini itaitoki? Sijui kama ile nilikuwa natokanga haraka. Kwa nataka kutoa ndio nionyeshe watu vizuri waelewe hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na hii inatoka na mawe yote. Sasa hii hata tunatoa nje, sije nikaleta hasara. Ni kwamba hii inatolewa, kwa hivyo inawekwa mafuta pale, baadaye ni kwamba hii inafukishwa kama uvumba. Tuko basi, watu wengi wanajua vile uvumba unafukishwa. Eh? Ndio tuelekeze uvumba unafukishwa.
Mimi niliona kwa Waislamu wana kitu, kuna kitu inaitwa udi. So wanachomeka mahali, wanaweka mahali kama hii ndani, alafu wanawasha kiberiti, kwa hiyo kitu inatoa kama moshi iko na harufu.
Amen. Ndugu anaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwamba hapa hii ilikuwa hiyo, inaitwa the altar of incense. Ni kwamba ina nini hapo, inavukishwa. Kwa hivyo ikivukishwa ile moto ilikuwa inaingia mpaka mbinguni. Ni kwamba kwa hivyo hiyo ni kwamba hiyo ilikuwa ifanyike katika hekalu. Hiyo ilikuwa ni kazi ya kuhani. Kazi ya kuhani ilikuwa ni kazi tatu. Ni kwamba kazi ya kwanza ku make sure taa imewaka. Kazi ya pili ni kwamba ku make sure mikate imegeuzwa baada ya Sabato. Kazi ya tatu kuvukisha uvumba. Tumeelewana mpaka hapo? Kama tumeelewana, sipungie mkono. Nashukuru namba hasa nimepata namba kubwa. Sasa nikueleze maana yake sasa katika hii sasa tunaelezea maana yake.
Maana yake sisi ni makuhani. Katika kitabu cha First Peter, wacha tusome hiyo First Peter chapter 2 verse 9. Sasa sisi ni makuhani, tumepewa kazi. Hapa mtu ambaye ameokoka tu na hafanyi kitu huwa haingii hapa. I think First Peter chapter 2 verse 9 ama ni second, siko exact. Ni first. Okay, First Peter chapter 2 verse 9. Naongea kuhusu makuhani. Sisi ni makuhani wa kiufalme.
Bali ninyi ni uzao mteule wa ukuhani wa kiufalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Amen. Inaelezea mambo haya yote hapa. Ni kwamba mkaweze kutangaza nuru yake. Inaelezea hizo vitu vyote. Ni kwamba sisi tunapokuwa makuhani, kazi yetu sasa, jambo la kwanza kama kuhani ni kwamba ni wewe ukapate kuangaza, kwa sababu Yesu ni taa, kwa sababu yuko ndani yetu, yatakana uangaze kila mahali, kila siku, kila siku. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Hivi wanasema katika Matthew chapter 5 verse 16 na 17. Chapter 15 na 16. Thank you, Father God. Chapter 4, Matthew chapter 5 verse 14, 15 na 16. Tunaweza kusoma tu, ndio maana kudunia. Tutanini kidogo, nanipa kama dakika 10 ndio ni explain hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Matthew 5:14 nasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu,
Sasa ninyi ndio nuru ya ulimwengu, ni taa hapa sasa. Sisi ni nuru ya ulimwengu, ya ulimwengu.
ulimwengu.
Endelea.
Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Bwana yenu aliye mbinguni.
Amen. Kwa hivyo ni kwamba jambo la kwanza la kuhani ni kwamba ni wewe uangaze. Hapa wewe uangaze sasa. Kila mahali ulipo uangaze. Hiyo ni kazi ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya pili ni kwamba hakikisha kwamba mkate ulio ndani yako hauozi. Hapo tuko pamoja. Ndio maana kuhani alikuwa anabadilisha mikate baada ya siku 7 anabadilisha zingine. Ni kwamba neno la Mungu ambalo liko ndani yako unalichochea, si kwamba lile ulilolisoma tu, lakini neno unasoma kila siku. Ndio maana sasa unapata yaani unasoma kila wakati. Ndio maana unaweza kushare the word of God. Kwa hivyo jambo la pili la kuhani ni kwamba is to share the word of God. To make sure kwamba neno la Mungu kwako liko fresh kila wakati. Si neno tu lile ambalo lilikuwa pale, liko fresh ndani yako. Ndio maana mikate ilikuwa inachenjiwa baada ya siku 7. Alafu baadaye kwamba hii uvumba ambao ndio ametuonyesha mimi mavukisha, lazima kwamba ule uvumba ulikuwa unavukishwa kila wakati, kila siku. Katika hekalu ulikuwa ni kwamba uvumba uko pale unavukishwa, kumaanisha kwamba the altar of incense ni kwamba hapa ilikuwa ni kwamba inaonyesha maombi, ni kwamba wewe unasimama kwa niaba ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Unasimama kwa niaba ya watu wengine. Tuko pamoja mpaka hapa, tunaelewana? Nataka nione mikono. Amen. Nimeenda vizuri sasa. Sasa hapa tunakuja hapa, sijui kama hapa ndio kunaleta shida ama nini inaleta shida sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, hapa kuna sanduku la agano. Sasa ningepata sanduku sasa. Ndugu, nipe hiyo sanduku. Asante. Lete. Sasa nikielezea kwa mifano, fanya bidii tununue ni nini ndio tutapewa haraka haraka. Sasa hii sanduku inaitwa sanduku la tena, ni kwa vizuri sana hii. Hii ndio inaitwa sanduku la agano, lakini ilikuwa kubwa kidogo. Ni kwamba hii ilikuwa ni futi 4 Kwa futi 2.5 kwa pamoja. Lakini tutachukua mfano hii ndio sanduku la agano. Sasa hii sanduku la agano ndani yake kuna vitu vitatu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza katika hii sanduku la agano ni kwamba hapa kuna kitu. Ndugu, kuna kitu hapa kweli? Kwamba hapa tena kuna vitu vitatu vizuri. Ita ni present vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kwamba hapa kuna vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni kwamba ni hiki hapa. Kwa kitu cha kwanza ni hiki hapa ambao hiki kinaitwa the Ten Commandments. Bwana Yesu asifiwe. The Ten Commandments ndio hii hapa. Alafu kitu ya pili hapa inaitwa kitu cha pili hapa kinaitwa fimbo ya Aroni iliyo na maua. Bwana Yesu asifiwe. Fimbo ya Aroni iliyo na maua. Tuko pamoja? Ile fimbo ya Aroni iliyo na maua iko ndani ya sanduku la agano. Alafu kitu cha tatu katika sanduku la agano, hapa tumesema the Ten Commandments, fimbo ya Aroni. Sasa hapa kitu cha tatu ambapo hapa ni mana. Mana ilikuwa nayo katika jaa, si kama hivi jaa ambayo inajaza mana. Kwa hivyo ni kwamba mana ilikuwa ni chakula ambacho kilikuwa kinaliwa jangwani. Tuko pamoja? Kwa hivyo sasa hiyo jaa ambayo ni kwamba iko pale, sasa ni kwamba ni kitu katika kuweka hapa. Ni kwamba kwa hivyo hapa ilikuwa katika hii sanduku la agano. Kwa hivyo sanduku la agano, wewe ungekuja kuangalia hapo, ndugu kwetu ndio ulikuwa huwezi kuangalia hapa ndani hivi. Ukiangalia tu hapa ndani hivi unakufa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kwamba Mungu kwa kweli watu wasikufe, akafunika. Alipoifunika akafunika na kitu kinaitwa the mercy seat. Bwana Yesu asifiwe. Kifuniko hiki kinaitwa the mercy seat. Na hiki kifuniko cha mercy seat sasa ndio kinafanya kwamba hata wewe ukija unaweza kuzaguza ukaangalia, kwa sababu huoni ndani. Na hii mercy seat sasa ndio Yesu. Halo, kwa pamoja. Ndio maana nakwambia, kwa sababu wewe huwezi karibia, nakwambia karibia kwangu, mimi nitakupeleka katika the Holy of Holies. Bwana Yesu asifiwe. Sasa karibia hapa kulikuwa kunazungukwa na malaika wawili walilinda hii. Ni kwamba sanduku la agano, the mercy seat, kulikuwa na malaika wawili wamekaa hapa hivi. Hao malaika wawili wanaitwa the cherubim, kuonyesha kwamba Mungu hapa yupo, the presence of God. Huwezi karibia hapa virahisi. Bwana Yesu asifiwe. Imelindwa. Kwa hiyo malaika wawili ambao walilinda hapa wanaonyesha kwamba hapa the presence, hapa ni the Shekinah glory, ni kwamba hapa kumelindwa na malaika. Ndio maana hakuna dhambi ingeweza karibia hapa, ni kwamba hapa kumelindwa. Kwa hivyo ni kwamba pakiwa na mercy seat, ni kwamba sasa hapa ukikaribia sasa, Mungu anasema usiogope kukaribia pale patakatifu. Ndio maana katika Waebrania 4 mstari wa 15 16. Hebu soma hapo ndugu yetu. Nachelewa sana. Wengine wamepata. Waebrania 4 mstari wa 15 16.
Hebrews chapter 4
Verse 15 and 16.
Hebrews 4:15 nasema, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu yote ya udhaifu,
Kwa hivyo sisi katika udhaifu hakuna kuhani mkuu anaweza kuweza kuchukuliana nasi katika mambo ya udhaifu. Wewe ni mdhaifu, huwezi kutimiza the Ten Commandments. Wewe ni mdhaifu, huwezi kunini. Kwa hivyo hizo vitu zote huwezi. Ndio maana hakuna kuhani mkuu anaweza kutusaidia katika udhaifu wetu. Sasa Yesu akaja akasema kwamba sisi hatuwezi, ndio maana akaja. Endelea.
bali yeye aliyejaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, Bila kufanya dhambi.
Sasa yeye peke yake ndiye aliyejaribiwa, kwa sababu unajua hapa ndani kuna Ten Commandments. Watu wengi hawaweza kutimiza the Ten Commandments, lakini yeye alijaribiwa na hayo mambo yote. Ni kwamba yeye peke yake duniani mzima ndio hana dhambi. Tuko pamoja? Hawa watu wengine wote wenye dhambi wamejaribu kutimiza Ten Commandments, hawawezi, lakini yeye peke yake Yesu ndiye anaweza kutimiza hiyo the Ten Commandments. Endelea.
Sema, basi na tuikaribie kiti cha neema kwa ujasiri.
Sasa ndugu, usiogope kuingia hapa, kwa sababu hapa ilikuwa ni tisho. Hapa ungeingia hapa, ukiingia hapa una dhambi, umekula kufa. Lakini sasa usiogope kukaribia hapa, usiogope kukaribia hapa. Endelea.
Basi sasa na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri,
Ukaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Hapa ungekaribia kwa ujasiri, ulikuwa unakaribia na uoga mwingi sana, sababu utakufa. Lakini hapa ukaribie kwa ujasiri. Kwa sababu gani kwa ujasiri? Kwa sababu hapa hii kimefunikwa na kile kinaitwa the mercy seat. Ni kwamba kuna Yesu atakayekusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
ili tupewe rehema.
Sasa tunapata rehema. Ndio maana mtu yoyote unaweza karibia Yesu. Yesu ndio suluhisho. Ukija kwake ni kwamba ako tayari kupokea vile ulivyo. Nasema kwamba karibia katika kiti cha rehema na ujasiri, ukaribia hapo. Yesu yuko hapa. The Ten Commandments zimefunikwa ndani. Ni kwamba anasema karibia hapo in the mercy seat. Endelea.
Na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Sasa utapata neema. Sasa hapa, sasa hiyo unapokaribia, unaanzia hapa. Si kama tunaelewa? Kama tumechanganyikiwa tena. Sasa tunaanzia kwa Yesu sasa. Tunaanzia sasa, yeye anakusaidia kufanya nini? Kutimiza the Ten Commandments. Tuko pamoja? Anakusaidia kufanya nini? Kufanya hizi huduma zote. Ni kwamba kuwa mwombezi, ni kwamba kuwa mwangaza, ni kwamba kuwa mtu wa kutoa neno la Mungu. Na anakusaidia pia hapa sasa kuwahubiria watu wakapata kuokoka. Tumeelewana sasa hapa? Hebu niinue mikono kama mpate. Asante. Unaona watu wote wameelewa. Kwa hivyo naweza elezea siku nyingine, kwa hiyo ubiri unaweza ubiri, si ndio? Simuulize jirani yako, kwa hiyo ubiri unaweza ubiri sasa. Amen. Tunaweza kaa chini. Asante. Tunaweza kaa chini. Kwa hivyo hiyo ndio iko hapa. Sasa ndio tunaleta mfano mzuri. Sasa nikija nilikuwa niulete leo, lakini kwa sababu leo watu hawakuelewa vizuri, lakini najua kama ndio katika tembo moja. Kama hujaelewa vizuri, andika vizuri uelewe vizuri. Ndio maana tukija wakati huo kuweza mifano mingine katika Biblia, tutaweza mifano vile watu walikaa. Ni kwamba ukitoka pale sasa, ni kwamba Mungu akishakwambia, ni kwamba sasa ndio utakuwa unajua, mimi moyo wangu ni mgumu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana utaanza kujua na kusema Mungu nisaidie. Lakini Mungu anataka kwamba sasa ni kwamba tukitoka hapa katika worship ni kama tunateremka chini, tunakuwa tuko na nguvu nyingi sana ya kufanya kazi ya Mungu. Ni kwamba kwa sababu sisi tunaangaza, si kwa sababu ya sheria, lakini kwa sababu Kristo ambaye yuko ndani yetu anatuwezesha. Tutakuwa tunahubiri neno la Bwana, si kwa sababu tumeshurutishwa, lakini kwa sababu ya yule aliye ndani yetu. Tutakuwa waombezi, si kwa sababu ya sheria, lakini kwa sababu sisi tuna ule mzigo kwa sababu ya kuombea watu, mzigo ambao uko ndani ya Yesu. Tutafikia watu ambao hawajaokoka, si kwa sababu ya sheria, lakini kwa sababu na yule ambao tumekutana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kwamba neema, unajua neema inaitwa the enabling power. Tukianza hapa, neema ambayo tuliipata inaitwa the unmerited favor. Acha nimalizie hapo tupate vizuri. Hadi hapa ulipokea bure. Bwana Yesu asifiwe. Hadi hapa uliokoka tu, hakuna kitu ulifanya, ulikuja tu kwa wokovu. Yesu alipata hata hakuna matendo mazuri fanya ndio ukaokoka. Inaitwa the unmerited favor. Lakini hapa unapotoka hapo ukiteremka chini, inaitwa neema ambayo inaitwa the enabling power.
Ndio maana we have power ambayo inasaidia kufanya kazi ya Mungu, na hiyo tunaita ni grace. It is not just unmerited favor, but that is enabling power. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Kama tumepatana, si unipungie mkono. Inua tu mkono hivi, mwambie Mungu, nisaidie mwaka huu. Just Mungu nisaidie mwaka huu. Nataka nifanyike vile unavyotaka nifanyike. Ni kwamba Mungu nisaidie, nifanye kama vile navyotaka Baba nikapate kufanyika. Baba ni asante Mungu, ni kwa sababu jua unaweza Baba, una nguvu Mfalme, hakuna jambo la kushinda, hakuna jambo Baba usiloliweza. Ndio maana Baba, tamanio yetu ni kwamba Baba tutembee na wewe, ndio maana tusaidie ili kwamba mambo haya napojifundisha kuhusu Baba kuworship, Lord, I pray in the name of Jesus, badilisha maisha yetu ili kwamba we be worshipers, tukapate kuwa ni watu ambao tutakao kuabudu, watu ambao Baba watakao kupendeza, watu ambao Mungu utakaosimama na kuna Baba ya kuwakilisha ufalme wako. Tembea nasi Mfalme, tunakuhitaji ya kwamba Bwana utembee na sisi, wacha Baba tushindanie na ukatupiganie katika jina la Yesu. Asante kwa sababu najua Baba unatenda Mfalme, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Karibu sana brother.